Mambo vipi?
E bwana, poa tu.
Jana mmeshinda, mnyama ameshinda, lakini mashabiki mlikushakosa imani kabisa kama timu yenu itashinda, lakini mmeshinda. Hongereni kwa ushindi.
Asante sana kwa hilo. Ndo matokeo ya mpira. Tulijua kama mechi kweli ilimeshaisha sare, na mimi ni mmoja wao kutoka kuamini kama mechi tayari imeshaisha, lakini mwisho wa siku Simba tukapata matokeo. Mwisho wa siku Simba tukapata matokeo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo vizuri. Na katika kundi bado tu mtu wa pili.
Wachezaji wenu lakini wanaonekana hawana kama hawana morali ile ya kutafuta matokeo, yani baadhi ya wachezaji wanaonekana kama wapo tu uwanjani. Ni match fitness ama kutokosa tu ile hamu ya
Hapana, ni mchezo wenyewe kutokana na mpinzani wako alivyokuja. Kwa hiyo wale wapinzani walikuja kwa ajili ya kutafuta ushindi ama sare. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kutuharibia programu zote, mipango yetu yote kuivuruga vuruga. Kwa hiyo ndio maana unaona kama wachezaji wanakosa fitness uwanjani, lakini ni matokeo ya kimchezo tu, ila mimi naiamini timu yangu na tuko vizuri, na Mungu akipenda tutaenda kwenye hatua inayofuata ya robo finali bila wasiwasi wowote.
Mashabiki wa Simba walio wengi sana waliwahi kutoka uwanjani, waliwahi kutoka vibanda umiza kwa kukata tamaa na kuanza kusema timu yao haiwezi kufika popote. Baada dakika za nyongeza, Kibu Dennis anaweka kamba ya pili kwa kichwa. Walimuimba sana Kibu Dennis, mlimuimba sana Kibu Dennis, afungi afungi. Kibu Dennis jana anapeleka nchi ya ahadi.
Ni kweli tulikata tamaa, mimi mwenyewe ni mmoja wapo kwenye kibanda umiza. Nilitoka kabisa nje nikasikia shangwe, watu wanafurahia furaha nyingi, nikarudi nikakuta kweli timu yangu imeweza kupata ushindi na Kibu Dennis katufungia goli la pili, timu imepata pointi 6. Kwa hiyo tuko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Na swala la kung'oa viti tunahisi sisi itakuwa ni wapinzani, sio sisi.
Hamuoni kama viti vilikuwa vinatoka juu na Waarabu walikaa chini? Huoni kama nyinyi ndo mmeng'oa, mnang'oa viti mnawasukumizia wao?
Kulikuwa na baadhi ya washabiki wengine wa Yanga hawakupenda, hawakufurahishwa na lile jambo, vile vile tuliwaona vile vile wameshika viti mkononi.
Una uhakika ni mashabiki wa Yanga wakati walikuwa wanaonekana kabisa ni mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Yanga kamera ziliwachukua kabisa wakiwa wameshika viti na kuvidondosha chini, kuvirusha.
Wewe mmoja wapo unamjua?
Hapana, kwa sababu mwenyewe mpira niliangalia katika kibanda umiza tu. Kwa hiyo hakuna mshabiki wa Yanga ambaye nilimjua, lakini tuliwaona katika TV.
Mnalalamika, mnasema mashabiki wa Yanga ndo wameng'oa viti, lakini mechi ilikuwa ya Simba na Simba ndo anaonekana kama asilimia kubwa mmelitia hasara taifa.
Mechi ilikuwa ya Simba, lakini siku zote yani mwenyeji anakuwa yani hawezi kufanya matukio kama hayo, kwa sababu wale Waarabu walijua kama wao wameonewa, walikuwa wachache wafiki hata 50, lakini sasa wao ndo walianzisha vurugu baada ya kuona refa dakika kaongeza 7, dakika 7 zilipelea zikaisha, lakini bahati nzuri refa alistopisha muda, dakika za nyongeza alikuwa analala sana, tangia kwenye dakika 90 analala sana, kwa hiyo refa akafikia dakika zake kama dakika ya 8 hivi, Kibu Dennis akatufia goli la pili. Kwa hiyo sisi hatukufanya vurugu yoyote kama Simba, tulikuwa tulivu, tulijua ni matokeo tu ya mpira, lakini wenzetu hawakuridhika na matokeo ya mpira, wakaanza kufanya vurugu na kamera zikachukua baadhi ya mashabiki wa Yanga kama wameshika viti. Kwa hiyo vurugu lilianzishwa na Waarabu, sio sisi Simba.
So baada ya kung'oa viti, unafikiri kung'oa viti ndo solution? Hawaoni kama watu wanalitia hasara taifa?
Kiupande wao waliona kama ni sawa, kwa sababu waliona kama walionewa. Kwa sisi Simba hatuwezi kufanya hicho kitu kwa sababu tumeletea hasara taifa. Kwa hiyo kiupande wale wa Waarabu walijua kama wameonewa, refa kaongeza dakika nyingi bila wao wenyewe kupenda. Kwa hiyo ni matokeo ya kimpira, ni wapinzani walifanya vitu vile, sio sisi wenyeji.
Hamuoni lakini kama Simba mshazoea kung'oa viti mnapokuwa uwanja wa Taifa? Maana sio mara ya kwanza viti kung'olewa, na hususani tukio lolote linalohusisha Simba lazima viti ving'olewe. Hamuoni kama nimeshajijengea tabia ya kung'oa viti?
Ni kweli Simba alishawahi kufanya hivyo mechi ya Yanga, tulifungwa goli ambalo nahisi itakuwa ni Hamisi Tambwe alitufunga goli la mkono. Kwa hiyo washabiki sisi hatukupenda, kwa sababu sisi tukafunga goli letu ambalo clear, refa akatukatalia, goli la mkono likakubaliwa. Kwa hiyo kweli kuna baadhi ya mashabiki kile kitu hawakupenda, wakachukua viti, wakang'oa viti, ila ni tukio ambalo lilifanyika mara moja tu, uongozi ukakaa na washabiki ukaongea, washabiki waliongea na viongozi waliongea na mashabiki zao vizuri tu.
Kwa hiyo ile swala likaisha.
Hauoni kama sasa ni tabia ambayo imejijengea ndani ya Simba, na unawashauri nini sasa wale ambao wanafanya upumbavu wa kung'oa viti aidha kwa furaha aidha kwa huzuni?
Kwa jana nahisi
Tunazungumzia wale wapumbavu ambao wanaong'oa viti kutia hasara taifa.
Wanaong'oa viti kutia hasara taifa, kama kamera zimewachukua na wanajulikana, basi adhabu ifike kwao, kwa sababu kama kamera iliwachukua basi sura zao watakuwa wanaonekana. Kwa hiyo wao ndo wafuatiliwe ni nani, wapate hata adhabu hata ya fine, au hata kufungiwa viwanjani wasishiriki kuangalia mechi.
Hauoni sasa lungu kama lungu la kafu sasa litakapokuja linaweza likaiathiri Simba wasingize mashabiki uwanjani baada ya fujo zilizotokea jana?
Inawezekana, lakini sasa fujo sana hatukufanya sisi, ni mashabiki wa Arabu wageni ndo walifanya lile fujo, sio sisi.
Lakini wewe ndo mwenyeji, na ikiangaliwa viti vilivyong'olewa vinasadikika kwa hesabu ya serikali ya haraka haraka waliotoa zaidi ya viti 200 na wao mnasema wafiki hata 50. Hauoni sasa kama linapokuja lungu inaonekana mwenyeji moja kwa moja amesababisha fujo?
Wageni walisababisha fujo,
Lakini wao wamesababisha, nyie mmereact kurudisha.
Wageni walisababisha fujo, wakang'oa na viti. Viti kweli vilikuwa ni vingi, viti zaidi ya 200, lakini sasa na baadhi mashabiki wa Yanga ambao walikwenda kuangalia ile mechi pale hawakupenda na lile tukio, wakaamua kuwasaidia Waarabu kung'oa viti. Kwa hiyo sio Simba, kwa sababu sisi washabiki wa Simba ni watulivu na tumejifunza mambo mengi.
Historia yenu lakini na wahukumu.
Historia ni kweli, lakini mambo ya zamani, kwa sababu pale sisi Simba hatukuonewa sehemu yote. Kama Simba sisi hatukuonewa, hatuhusiki na kung'oa viti, kwa sababu hatukuonewa sisi Simba.
Shukrani sana.
Haina.